Chakula gani yenye ulikuwa unamisi kabisa haupatake kula, ulisema kabisa nikifika kule ilifo nikule ile chakula?
Mkene.
Inamaanisha hivyo chakula
Nilikula akose nimaliza wiki 2.
ulikulisha nini?
Bugali.
Ugali ya kawaida.
Bugali ya mtama. Ile kitu nilikuwa naimisi sana.
Okay.
Hey, juu kuko wakati mwavi tulienda kutana muduka, nitakupatia kale ka video utaona. Tunaikuta muduka kule kilo moya $25.
Kule Australia.
Ndio. Huko unaona sasa mkene Australia. Mkene hii uangalie bei ya 1 kilo. $25 1 kilo ya mkene. Shabe, kitu yenyewe tunakuwa tuko tunadharau Afrika, me hapa shie ni or. Ndio habari yake ile. Tulifikaka Australia. Sababu sasa unafika wanakupatia vitu yote yenyewe inastahili, wanakupatia kila kitu. Ndio vile wanafanyaka, wanakupatia kila kitu, wanakupatia na simu. Tukasema tuache shi tutaanza tumikisha simu kisha nyuma ya siku 4. Sivyo tulifanya siku 4 yenyewe tunafunga simu. Batugide kwanza bale benye bantupokeaka bale bakubwa ya kule wala kama ni basponsor vya vile. Sasa banakuguide nyuma ya ile siku 4 kufungula simu, mara mwa shida zinaanza kwa rafiki. Kama niko nasema vile mimi siko na expose mtu, mimi niko naonyesha tu idée benye bangali nyuma kuko mavitu yenyewe banakuwa wanawaza, lakini haiko vile. Nyuma ya siku 4, ndugu yangu, ndio vile batanifukuza munyumba. Ndio vile, siku 4 niko na moya mbili tatu, si ayo atavuka barabara.
Zenye namaliza tu.
Si ayo atavuka barabara.
Baseme kuna kuwa ile ya welcome.
Oh, ndugu yangu, mbo mimi naweza kuambia sitaikatala. Kwa kweli kunamna yenyewe mimi na ya gisi nifikaka, mimi na ya kama selon gisi nishasikia ba Amerike na ba Australia, mimi naona omwe hata ile ya Australia, siwezi sema bongo, lakini kunamna yenyewe mimi najua yenyewe ilikuwaka kama mimi naweza kumbuka mzuri, tulifikaka bakatia maison de passage kwanza wiki 2. Ile maison de passage bakupatia kila kitu, bakupatia kila kitu. No, no, bilikuwa vitu vilikuwa ndani, bapatia machakula manini, bapatia na $400 ya argent de poche kwa kungoya, maana juu banawapatia bana kama nyinyi mko ba Africain. Vyenyewe unakuta wanawatilia ule machakula ya kizungu kizungu. Bana sasa mwa wewe hauta weza ile mnaweza uza kwanza ingine. Na ile ni provisoirement kwa kungoya kisi biko batafutia sa nyumba, wapatie nyumba. Kisha weye mwenyewe oh, ndio vile ndugu yangu, ndio vile sina za kulipa nyumba. Unajuiza utakamata ile, hauyajua kwanza kwa huko, hauyajua vuka barabara sasa vile mimi nasema.
Na ile itatumika.
Kisha wewe peke ujue bia huko amo, njoo ungali nafika. Unajuiza utaanza sasa uzipane, hauyajua kwanza banakupatia hizo ni za siku ngapi, bitakuwa unaona. Na kuko mwenyewe utamwambia kama hauna, na nenda anza mwali pale, hauyamaliza wiki. Hauyamaliza wiki. Unaona? Kwa vitu vingine watu wanakuwa wanafanya confusion. Ile ni confusion. Ndio ile sasa vile mimi nakwambia pale, kila kuko mwenyewe unaweza lomba, anakwambia hana, umueleweke hana. Na kuko wengine c'est vrai habana ile roho ya kupana. Ile hayo siwezi sitakuwa sasa niko nasemea watu yote hapana. Kuko wenyewe habana ile roho ya kupana, habana. Kuko wenyewe biko na pesa. Kuko wenyewe niko na mimi sichongee mtu. Bandugu yangu mimi sichongee mtu. Juu mimi najua wenyewe batafata hii kipindi. Mimi na ba mingi batanyatakia hata kusimu.
Sasa unawachokalisha.
Juu mimi nakumbuka nifahamu za moya inakuwa kama wiki 4 hivi hapa hapa. Mtu mwana ananiuliza, lakini Bulaya unafanya kazi gani? Nikafaa tu mzani nikamwambia mimi nakuwa mshimamo. Sasa mimi sijui nani mwenyewe alimwambia, na japo haikuwa ku kipindi sawa hivi. Ule maana ule akanipigia simu. Ayo unaweza sema vitu ya vile. We mtu unatoka Bulaya kisha uanze sema vitu ya vile. Kwanza unasema bongo na hata ingekuwa kweli basi mpaka uende useme vile vile. Sasa mie hata ingekuwa kama njoo mimi nafanya kama inakulisha watoto yangu na wasomesha, mie hainisumbua hata kitu moya.
Hainisumbue, ndio haiko ndio mimi nafanya. Me nata ingekuwa ndio mimi nafanya, kama inakulisha mtoto wangu ila msomesha, mie kwangu kabisa sichagulake. Kwanza kwako kama uko na chimba hata wese, kama uko na ile kazi usipane, niko hapa. Ile mimi niko nawaambia ile ndio kweli, tukwe tunaambianaka, tukwe tunaambianaka bandugu yangu, barafiki bale benye biko nje, tuangalie namna tukue gisi takuwa na tukue tunakumbuka. Acha nikwambie kitu moya. Ingine kitu yenyewe mimi nakumbuka yenye kungambo moya bendetu banakuwa banafanya, mimi nasema ndakusaidia na kitu fulani. Mie maana haiko sema mimi nasema ndakusaidia. Mimi najikuta ku niveau ya kule niko na kitu sa $10. Kwa kweli kama mtu yuko kule nje sitasema bongo, ile $10 unaona tu ni moya tu hivi. Inaweza kuwa mfuko sasa unaweza sababu hata na mtu anefula. Lakini barafiki benye biko huku, ukimtumia $10 atakuongelea mubaya mfaso yote. Ni madharau. Anataka tusabote, anataka tuonyesha kanjo kwa Bulaya. Mimi naweza kuwa na ile $10, hapana hata $5. Mimi nataka nikutumia. Na japo mimi najua bien mtu akikutumia $5, $5 iko kama ma 17,000 shilling, 18,000 shilling sahi. 18,000 shilling ni ration ya siku mbili wala tatu mwako. Mimi naijua. Lakini mtu mwenyewe anataka kutumia hayo, we unaikamata mfaso moya hivi. Maana yake unakamata sawa ni droit yako. Il faut bakupatie, kama watakupatia kidogo ni $50. Ile nda tabia nayo tuiache. Ile mimi naambia barafiki na banani benye bangali Afrika. Ndio maana unakuta kuko mtu mwenyewe anaweza kuwa kule mitwaro yake tatu. Sasa nikishaitumia huyu mtu kisha atanitangaza fasi yote, at least nibakie nao mfuko. Unaona? Kuko ingine yenyewe unakuta barafiki banani benye banakuwa banajaribishia huko.
Si unakuta huku na sisi tunajifungia manjia. Mimi kuna mtu yuko Amerika aliniambia Jobless, kuliko kukupatia $100 na sita kutumia tena pesa na kuliko kukupatia mitwalo mbili. Me kila wakati kama niko na uwezo mimi nakutumia kale ka mitwalo mbili. Utachagula nini? Mimi nilimwambia kama inawezekana ile mitwalo mbili hata mitwalo ikipatikana kuna nitumia. Kweli hapa tu kuna mwenye anasema, kuna mwenye alisema mie kama uko Amerika unanitumia $100 mimi nazikurudishia umwe hata desa. Ba mingi bako vile huku kweli.
Ile ni bujinga, ile ni bujinga. Ndugu yangu, ile ni bujinga tukwe tunaongeaka entre nous. Ile ni bujinga, mtu mwenyewe anakuwa anaongea vile. Juu unakuta barafiki bandugu banafanya ma mariage huku. Huku unasikia mtu anakuambia, mshe njoo vile mimi nataka ndoa, unitumia hata ka 100. $100 unaita ka 100. $100. Dolari 100. Mitwaro 38 na nono Kampala niliona 38 na unaita ka.
3 na 7. Ka.
Papa, info uone ni muda gani tunatumikiaka, ni mubaridi ya namna gani, ama kama jua. Unaona hii yenyewe mko mnasema jua iko hapa Kampala. Hakuna jua. Mimi nadhani kama ulifataka kwa mitandao Australia kwa wakati yenye mayani inaota hivi, inawaka moto hivi. Hakuna mwana wakisha mimi inawaka moto. Ujiulize ni jua ya kisha hii huko unaanza sasa ndio hii nayo ni jua, me kuko jua na jua. Lakini mtu unatumika kama ni baridi ni baridi ya kweli. Kama ni moto ni moto ya kweli. Kisha mtu anakupatia pesa, unaambia huku unalomba, unajilombea wewe pekee uisha sema sa. Tena hapana sa, ka sa. Ile nalumaka moshere.
Ndio.
Ile nalumaka huwezi elewa, inalumaka ule mwenyewe unelomba. Ewa, basi Mungu yeye pekee anajua. Me ile ifo tuache ile tabia ya vile. Yenye mtu anakupatia kamata hayo vile.
Ndio.
Kweli ba mingi uko nakuta kuko mtu mwenyewe unaweza patia yeye ile mitwaro tatu, manake na nashukuru anashukuru. Lakini juu unaona sasa juu ya ule mwingine mwenye alikatala kwa sasa samu au naye unafungia wale wengine. Acha wale wenyewe wanaweza kamata ile kama ni 10,000 kama ni ngapi, yeye ikamate. Lakini wewe kama unaona hauwezi uiache, lakini usiende unaiteta nje, usitume inalumiza mtu roho, anaima ule mwenye angipatia. Ndio ile.
Ile ni kweli, ile tabia tunakuwa nayo na mi pia mi nakuwa nayo, nisisemee bongo kwa wengine. Mimi najisikia kama mtu iko melike, unaona kabisa huyu akame magari grarare juu sie tunasemaka kule banazora.
Fanye hange. Mfanye hange kabisa. Hapana. No, na bale biko Bulaya ile kujiexpose ile kila kakitu, manake kama ulichinja, kama ni sungura, kani nini, kila mtu ajue ile iko mabitu yenye inatuma nayo ina haribisha watu kuro. Sasa huyu aliniima na iko navyo ile kweli kabisa, ile kabisa tuache.
Inatuletea uroho.
Niko na sababu uliniuliza na juu ya The Immortals Africana.
Saa hii tulikuwa tuna hii yote ni kuhusu batu jinsi wanasapoti, jinsi hawasapoti. Anatuelezea jinsi nabo saa moya habakuwe na pesa, sisi tunazania kabako na pesa, ndio maana saa moya bamoya hawatajitia mu vya kusapoti, na ingine si wakati na kusapoti kale kapesa ka kidogo, unaenda na unasema oh, hafanya hata kitu, hange stahili tu makali, basi ile ni pesa. Bila vyote ndio vinatumaka hatupatake mamusada fulani fulani. So turudulie tena kuhusu kusapoti bayusi ba hapa ku Immorteli. Kwa nini alichagula ba Immorteli? Eske hao ndio walimlomba msaada? Yeye kwa nini angala nafanya vile? Tutamalizia kuhusu nini ifanyike huku.
Bo, ile unaniuliza kuhusu Immortals, bale ba Immortel, bo ni bapeti yangu. Unaona biko pale na ule kiana da Soja Boy, Eric Soja Boy. Ule kiana yeye alinifamia tangu zamani. Alikuwa mdogo wakati ya mbele, wala tuko hapa, alikuwa mdogo kabisa. Kisha ikafika wakati fulani bakaenda Kenya, jamaa yake yote bakaenda Kenya, jamaa yake bakaenda Kenya. Kisha ikakuwa fika si tukarudi, tukaenda tukakuwa safiri bangali kule, wakakuwa rudia, aisha kuwa mtu mzima. Ule kiana akaanza kuwa ananionyesha ma vitu fulani wanafanyaka, akaikala kwanza Kampala kule ku fasi tu wanafanya vile vya muziki muziki, akaanza kuwa ananionyesha vya na nikakuwa navipenda vya vile tu. Akaniambia lakini maisha ya Kampala iko nguvu, iko atanga kisi bataorganize wengine bapeti baanze kwa wanafanya na bitu nani Kyaka. Kasa okay. Bakaanza kwa nafanya na kwa nanitumia, nikafanya kwa sambla nione kwanza kitu vitakuwa. Kisha ilifika wakati mwa tunafanya kipindi ya Kyaka Tukumbushane. Unaona tunafanyia bure. Shinjo tunafanya dépense. Lakini hatuna amo hata profit moya, hakuna hata kitu moya yenye tunaangalia ndani. Tunafanya tu vile ni juste tu tufurahishe marafiki wenye tuliachaka nini vya vile, lakini hatuna amo, hatuangalia amo hata kitu moya.
Ndio juu na kuingia kwa bure.
Ndiyo inakuwa kuingia bure, na tena unakuta ma instrument juu zangu haziafika, unakuta ni venye tunalipa kila kitu. Nikaanza kwa nafanya mimi natuma batu bale wa Paradox banani banatafuta batu kwenda, naona kila msanii wa njo vile tutafanya hivi, njo unaona tutakuya, ndio tutakuya, okay. Banatia ku posters, bana poste, batu wanakuwa kia wanafanya vile. Melifika ya mwaka juzi kama sidanganyike, mimi sikumbuke mzuri. Mina invite ba tena mi peke nyo nilienda napiga hata simu, naambia watu ewa njo vile batakia pale, batakia wapiga picha, Jobless atakia piga mapicha, tuangalie namna ya kufanya. Okay. Bama banaitika, kumbe biko banaitikia muhaya, biko na mipango yabo ingine quelque part, lakini bya vile bo na yenye kaniluma sana, bakaanza hata intoxiquer wengine batoto, oh, nyie mtaenda tumika vya bure juu ya nini? Oh, na japo unakuta ni watu wenye kama mimi naweza kuwa na mtu tunechangiana abo, lakini unakuta vya vile. Kisha kwa kweli sita kudanganya, nilikuwa na neglige sana bale ba Immortals juu nilikuwa naona ba mingi wao ni badogo badogo, mimi nilikuwa siyabifuatilia kabisa kwa sana. Kisha ile siku sasa, siku ya kufanya ile, nishaita watu wote banaitika watakuwa bani. Inafika saa ya ile concert, bamwa bakuonekana.
Ndio.
Baba.
Ilikuwa tu Mungu basi mtu akose vyake. Me ile siku pengine tulikuwa tunafezereka. Na japo ni vya bure. Me ba mingi balikuya, me benye nilikuwa na wazia, benye sikuwazia ataka wanaweza kosa. Na ndio nilikuwa natilia ko kabisa na saaba batatingiza mambo. Kumbe biko deja na mbo, sitaki sema jina ya mtu, sitaki. Kumbe biko na ingine mipango fasi ingine, baasha sikizana vya vile mbo. Ile kusikizana ya kwenda fasi ingine haiko nilumaka, me ile sasa ya kufata sasa na kuintoxicate na benye balikuya, oh munyie mtakuwa mnaenda natumikia vya bure vya bure vya bure, unasikia vitu vya vile. Ile kanilumiza sana. Kisha inafika masazi moya hivi, mimi nakumbukaka Yes, Soulja Boy akanipigia simu. Akamwambia mzee, unayua concert inaanza na retard kufatana na gisi ilipashwa anza. Na humu tuko na batoto badogo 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 sana. Sasa naomba maana abakunilombaka kitu. Akaniambia kitu yenyewe tatusaidia tu ni kama kulipia hawa batoto badogo badogo transport juu ya kubarudisha usiku, kuvuka ile bonde pale mwa ile masaa ni saa mbaya. Ngasa okay, nikapigia mtu nikaambia uangalie namna utalipia wale watoto transport. Abakunilombaka ingine kitu. Me ya kushangaza sasa juu bo Australia kwenye mimi naishi na Uganda tunapishana saa 5. Haiko tu juu Australia yote haiko masaa ziko sawa sawa. Tunapishana saa 5. Sasa bale balikuwa ingia ku stage banaanza cheza. Wala shie kule tuko kama masaa kama saa 10 bunaanza kucha. Manake nilipata masimu za kila modele. Kila mtu ateko babiana mwa hivi batoto mwa banachamusha hapa, manake tulikuwa tunaanza sinzia, manake hapa banachamusha grave. Batoto gani? Saa natuma video mimi ndona ni bale ba moto. Sasa mbona mimi nakuwa niko na zarau hao watoto banduku? Manake walichamusha, nikapenda sana. Kweli nikapenda, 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 nikasema kumbe na mpaka kuanzia sai na mimi na focus mwa hao watoto. Sina seme niko na kitu mwaya ya di. Na hakuna seme vya kutisha vya sana vyenye mimi nafanyaka. Mimi najikazaka kama mtu anaweza kuwa na nini, hata tuseme kama ni mua ndio anaweza kula sawa anamaliza fanya ile ma repetition manini, mtu anapatia. Na njo vile nilikuwa sana na njo maana unaona niko sana kwa wale watoto. Wale watoto wanatosha abo sibapati yake. Kwa kweli ile wakati wala sibapati yake. Na unakuta ko wengine wenye nikikuwa na ile 10,000 tunaweza changia hata saa yote yenyewe wanaweza niambia bwana njoo vile tuko lazima kama ya megaka ni nini tunafaa vile. Meawa babiana balinitosha haya kunamna sikuazia na tena habaku sikuwa na wapatia kitu menjo wenyewe wakaandire na njo batu yote wananipigia simu ase wale babiana maana wanafaa vitu hapa wenyewe tunashindwa hata elewa. Ile ma video niko nazo nikakuwa ninatiaka hata zimwa kwa statut yangu ya WhatsApp wala ya nini. Na ndio vile tulianza kama na wale babiana mpaka sai tunakuwa kama sio kusema kama nilikuwa na kitu mimi nasabaka ingine matimu na bana zinaweza kuambia kama mimi napata hata kwa dolari moja mbili ile ingine matimu nazo tunapanaka. Mimi niko sana sana tuko na wale babiana bale ba the Immortals ndio vile biko. Na njo ni profite kusema unaona benzetu biko nje tukwe tunaangalia namna tukwe tunakumbuka juu hapa Kyaka antuka babiana ba mingi balitoka hapa biko na talent balishaanza fanya Amerika kuko biko atosha ma clip Amerika surtout Amerika ndio mimi nasema kwenye balenda Amerika iko anafanya clip maana unashindwa hata kucompare yake na ya Amerika ni sawa sawa ma clip za bei sana. Mais ni saa vile habana mwele culture ya kukumbuka kama baliacha wale wasanii badogo hapa. Mbo niko na jaribu kutuma ma message na bengine niko na baita direct juu bakumbuke bale wenye balibakiaka hapa. Faut kukumbuka bale watoto kubasaidia hata na kidogo kidogo. Kui mimi na watu watasikia hii na bengine nishaandikia ba mama message ba mama banjibia bengine banjibia. Tunaangalia gisi tunaweza kuwa napata hata kwa dolari 10 10 na kama unaweza pata dolari 100 kuangalia gisi bale babiana nabo basonge mbele.
Unaona basonge mbele. Sasa vile mimi nafanyaka ile mwalimu nikipata mimi nalipia huyu video, mimi nalipia audio. Na mwingine anaweza kamata mwingine na mwingine anaweza kamata. Sio kusema kama nikamata Immortals pale kuko timu za mingi, ko ma KBDC, ko ma nini, bale bote biko. Mwingine anaweza sema wala hata kama hautakamata wewe mwenyewe unaweza sema unaita na mwingine na mwingine anasema tuangalie kisi tukue tunafanya hivi, tuangalie kwenye vitu bitafikia. Hapa juu mimi naona hapa Bukere ba cameraman baisha kuwa mko huko na bengine biko na bengine biko. Ni ile inasaidia na cameraman anapata kazi na ule mwingine anapata kazi. Ule cameraman kama unampatia kazi deja aende filme, hata akwambia kesho asio nitumie mtwaro wala ile inamsaidia na inasaidia mwingine. Me tukumbuke bale benye balibakia huku. Niko ile kabisa kusaye niko nakwambia hata sasa pengine ma message huko asikie kwa nalia msimu yangu, pengine ni bale benye ba juko wenyewe walikuwa jibia deja baniambia wataangalia kia kufanya. Pengine utakuta ko tayari bana tuma kitu kidogo ya kuangalia namna ya kusaidia bale ba biana. Me kabisa kweli ile mimi narudilia tena, acha niangalie mkamera. Barafiki bandugu bale wenyewe balitanguliaka, mnaya struggle yenyewe mlipitia hapa, mwangalie bale wenyewe balibakia nyuma, nao mbakumbuke. Na nitaendelea kuituma ku Facebook, ku Messenger wala kuita kuma WhatsApp kuwakumbusha, tuangalie kisi tukumbuke wale wenyewe balibakia nyuma.
Asante sana mzee wetu, asante sana kabisa. Tunasikia vya mingi tena kwa kweli, na bilitusaidiaka. Unaona huku mie kwa kweli mi najiita mfanyakazi hapa Kyaka, kameramani mwenye anajulikana, lakini kweli kweli unaona vya mingi vilitokea kuhusu muliendelesha kutusupport kufuatana na video za kwanza kwanza nilifanya zilituma na mimi najulikana. Kyaka Tukumbushane jinsi likuya ikatupatia nayo makazi. Muendelee kukuwa na ile roho tena, tunashukuru sana na wale kweli wenye naambia kama kweli una support hawa na mwingine anaweza support wengine, vitu vinakuwa bie. Sasa tushakuwa media ishafunguka hapa tushapata bawashi ba kameramani ba brown face make kazi ishakuwa mzuri. Sasa mzee, na hatuyamaliza, tunaweza penda tujue ulikuta aye Kyaka jinsi uliiacha na jinsi unaikuta leo, mabadiliko gani, changement gani uliona saa hii, maendeleo gani uliona ishaongezeka, wala na nini naona yenye inakosekana?
Hey, mimi naona kabisa hapa sinjele niko kwambia ile wakati yetu kabisa kusema unapata basanii banini ilikuwa vitu ya nguvu. Sijui mimi nakwambia tulikuwa watu bale ba petit bale ba ta vile ba abu tena walikuwa wako wadogo sana kwa ile wakati. Unakuta kungambo ya wasanii unakuta kabisa Kyaka inayala. Ile ngambo kabisa Kyaka inayala. Kwa gisi zamani mimi nakwambia tulikuwa ya bale ba petit abu tena walikuwa wadogo sana. Unakuta walikuwa wanapima vile vyao tu vya kupima pima, me hakuna hata studio moya yenyewe inaweza record music. Hakuna cameraman kabisa wa serie. Juu nilikuwa nafanya mimi vyangu, nilikuwa nafanya tu ni vyangu vyangu tu. Unakuta tena surtout bale mimi nakwambia nilikuwa nakamata ile ma video ya bale ba kwenda Bulaya yenyewe sitafanya hata vya ma montage mani. Maana unikamata ya direct hivi tu unatia ku CD na unampatia na nakupiga kama ni dolari yako 100 na unaona clear bia vile. Lakini kabisa ku namna yenye vitu vinakuwa leo pale kwanza ni sawa. Kitu ingine tuko tunaangalia, mimi nakuta majengo ishabadilika. Majengo ishabadilika, manake watu wanajenga, unakuta nyumba za etage zinayala fasi yote. Zamani ulikuwa unakutana mobile money unaweza hesabia ziko kama tatu. Mais leo kuna tambuka kila milango tatu unakuta mobile money. Maana unaona kama mko wa mafranga mnajililishaka tu pesa zinayala. Juu mobile money haziwezi kuwa za kuyala ile fasi yote na hazina kazi, maana kazi iko. Ndio unakuta wakujililisha wanaweza jililisha tu me pesa ziko. Unakuta soko unaona pale kwa ile Kalimanga kalikuwa kadogo, banaona yene tena. Mimi nashangaa Kalimanga leo inakuwa tu sawa soko ya Kabambi ya zamani. Manake batu waliongezeka na njogisi ma activités zinaongezeka. Zamani ulikuwa unaangalia gari batu wenye balienda ile mawakati yetu, manake depuis ile mawakati yetu niseme.
Ukiwauliza mtu gari gani na gani yenyewe ningia Kyaka, bana ya Subuga mbome Subuga sikubona tena en action, Mugisha surtout bale bawili Subuga Mugisha ndio walikuwa julikana sana. Mais saa huko unafika unakuta gari zishakuwa za mingi, saa yote unaweza enda, saa yote unaweza rudia. Ukipenda ondoka asubuhi unaondoka, ukitoka ondoka mchana, inatokea pale pale Kyaka. Zamani ilikuwa ukirater zile za kwenda 3h du matin, il faut upande moto unaenda kama karibu 15 km, unaenda kamatia kule Kyegegwa, ndio unaenda kamatia gari. Mais unakuta maendeleo iko mwingine, maendeleo iko mwingine malgré que maisha inaweza vuruga saa moya moya juu inakuwa fasi yote. Lakini tunaona kama maendeleo iko mwingine, ma restaurant VIP, mahoteli, mimi naona Bukere maake mahotel inakuwa tu sa Kampala, hakuna hata différence maake akose goudron tu batengeneze goudron, mais kabisa naona maendeleo kabisa.
Sasa unaweza tuambia chakula gani yenye ulikuwa una misi kabisa haupatake kulu, ulisema kabisa nikifika kule ilifo ni kule ile chakula?
Mkene
Inamaanisha hivyo chakula mkele.
Nilikula akose nimaliza wiki 2, ile kitu mimi naipendaka sana kwa kweli. Ile kuko mwe atafikia mimi nasema naanza mimi nasema mimi nilikuwa napenda ile kitu sana sana sana. Hapa ndio wengine wananiambia huwezi sikia ndio chakula unaweza miss ile. Ile kitu nilikuwa na miss sana.
Okay.
Hey, juu kuko wakati mwavi tulienda kutana muduka, nitakupatia kale ka video utaona. Tunakuta muduka kule kilo moya $25.
Kule Australia.
Ndio.
Unaishi Australia mu town, mu capital city?
Ah, hapana, mimi naishi Perth.
Okay.
Njo maana so nafika mu Australia kabisa kwetu njo nafikiaka kwanza. Juu Australia iko kubwa sana, ni continent. Kuko kutoka kwenye mimi naishi kwenda saa vile Sydney ni saa 6 ya ndege. Saa 6 muyulu huku mnaruka, iko saa vile kutoka pa Kampala kwenda Dubai. Australia ni kubwa sana sana sana.
Ulikula mukene na hakuna ulikulisha nini?
Bugali.
Ugali ya kawaida.
Bugali wa mtama.
Lakini kule kwenu chakula gani mnazoea kula sana?
No, tunapataka hii machakula ya Afrika, lakini bei sasa. Unaona, mimi nakupatia mfano ya kwangu, kama tutakula sombe. Sombe sio namna tunapata hapa ndio sisi tunapata kule. Inaku yake inatoka Azi, inafungiwa makauchu kisha inakia muhimu ma frigo.
Machambre froide.
Ma chambre froide. Sasa unakuta sombe kusudi bapige mwangu bapigaka usita. Kila imwa ni $5. Unasikia kama $30 ile kwanza. Na usita unaanza sasa sita unaanza ni vya hivi, ni wa hivi, unakuta chungu haitavimba hata sana. Kisha unakuta kale kachupa kama mafuta ni $12.
Ya mawese.
Ndio. Kale ka kidogo hivi ni $12. Uko unasikia pale? Kisha hayakuwa vile vingine vya kutia ndani. Maana kusudi tukule sombe nafasi $50. Na tena ni sombe unaweza kula hako midi pengine haitafika usiku.
Na haitakuwa na utamu saa ile.
Na haitakuwa na utamu. Jua hapo haiko balitwanga. Maana iko sawa na kataka tu ni mashine na katakata tu basi. Na wewe juu tu useme tu nilikula sombe. Hakuna kitu ufanye. Ndio maana nakwambia kule, ndio maana mimi naambia wenzetu Bulaya kabisa kabisa haiko nafasi ya kuishi. Ni nafasi ya kutafutia mwanzo. Lakini maisha iko Afrika.
Ndio.
Maisha iko Afrika. Hapa niko kula maragi unasikia ulikula maragi. Unakula wali unasema hii ni wali. Lakini kule tunakula tu basi juu tu usikufe na njala. Bingine unakuta vya vile.
Na ingine kuna watu wanasemaka wakati wanataka kuya huku kututembelea tena wanaambia kule ha watakuloga utapitia wapi? Wewe hakukuwa na ile voga yoyote ya kusema oh kwenda kule watatuloga nini nini?
Lakini bebasema vile abaseme bongo. Anasema bongo juu hata mi peke nishakuwa victime wakati fulani kabisa yenye ndio.
Kwa kula
Me basi Mungu yeye peke anajua ile abaseme bongo. Lakini inakuwa vingine wenyewe abakuyake tu juu abataki juu unaweza kuya hata kama huko hapa unaweza fika unasalimia hata marafiki yako na unapita me ile hayo siwezi itetea, ile ni kweli. Batu wengine biko na marozi baya tu kunje, batu biko na rozi baya, sio batu yote, kwa watu kabisa wenye unajiuliza tunafia nini, hautaelewa. Me basi Mungu anajua.
Na tunamalizia, lakini tulikuwa napenda tujue Kyaka Tukumbushane hii mwaka haikukua. Ile programu ya Kyaka Tukumbushane ilisimamaka, unaipangia nini? Juu kuna kwa maidée zenye zilikuwa hapa za kusema oh, ile stage ile maspika wanaruaka ku 2 millions 3 millions, unakuta concert yote inabeba pesa. Mi peke ku print makaliko za kupost hapa mchaka mzima, mimi najua pesa jinsi na kwaka ya mingi. Bamoya wanasema eske ile pesa hakuna jinsi naweza punguka, hata tunachezea ku stage ya mbao me wanatupatia ko we wala weye usha basha kukata tamaa kwa ile siku ya mwisho unavitoka, unasema hapa mimi navitoka.
Hapana, haikuwa vile. Kitu yenye iko ni niseme yenye ilituma ile ya ile mwaka ilikuwa nini? Ndio ukiangalia ba organisateur batu wenye kabisa walikuwa na organiser byote ni sana Farida na Dani. Njo wenye nilikuwa na collaborer nabo ya direct juu ya organisation ya kila kitu. Sasa ikafika ile wakati njo banatoka nao banaenda Bulaya, njo banaenda Sweden. Njo banaenda Sweden. Sasa ikavuruga kidogo tena, baliendaka na njo mawakati yenyewe vile vinaanza, mawakati yenyewe vinapashwa pangiwa, bikavuruga. Sasa kusudi upange batu ba direct mbio mbio ikakuwa nguvu kidogo. Tukaona utaweza tuma au bakuiba bataiba, bakukula batakula, tukasema kumbe acha tu hii ipite hivi tuangalie kisi tunaweza organize ku wakati mwingine itakuwa, lakini haikukuwa aseme oh juu ya hivi na hivi. Na ingine kitu yenyewe nilikuwa nataka onyesha watu ndio sawa ile yenye unasema kuko ba mingi nisikia banatake ba Farida, oh njo vile, oh biko banakula pesa kama nini, ile stage banakwambia kuhusu hivi na hivi. Kwa kweli ile mavitu yanahusu ma stage manini, par contre mi njo nilikuwa naambia ba Farida, nishaongea na Mubende banasema stage ni hivi na hivi, na mimi natuma pesa, saa zingine hazitapita hata kwa Farida, zinaenda mara moja kule Mubende. Bo, lakini kitu yenyewe nilikuwa remarque, ilikuwa makosa yenyewe nilikuwa fajua nini? Ule wa Mubende kwanza, sio unamuita unamuiza vile, anaona kwanza nimero ya Bulaya, mara moja anajua pesa ziko hapa, unaona. Na japo sio vile, pengine ni pesa za kupiganisha, unagombanisha kabisa kusudi uzipate. Sasa utakutia watu wanasema hey, ba Farida balikula tu zile pesa, oh, ba Farida balifanya hivi na hivi, ba Farida. Kweli kwa kweli kuna wakati fulani niliona mpaka hata ye Farida mwenyewe alivunjika moyo. Kuko vingine wenye kweli balimvalishaka wenye haikukuwa sa vile wanaviwaza. Bya mingi vyenye ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa si unaona sa vile we mtu angeniambia sio Jabless alikukula hivi na hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa nafaa vile vile vya video kabla wewe yakuya. Maana mimi navijua, mimi naweza kutuma na mimi na deja hapa Jabless akifanya hivi ananidanganya. Juu mimi navijua, unaona. Na ndio vile kungambo ya Farida na Dan Bloss batu ya mingi wakasema ah bale balikukula ule mwana anasema balinikula. Mimi mwenyewe sikukwambia kama niliwapatia pesa. Kisha unaniambia balinikula. Ni mimi peke nituma pesa, menyuma ndio nilikuwa remarque kama ni ile shida yenyewe tulikuwa nayo ile ya unaita ule unamuita anaona tayari hii namba ni ya nje.
Nimero ya Bulaya na pesa.
Maana yeye ndio anatafanyia baba tu kitu. Anakuambia mabei moja hivi bo. Nyuma ndio nilikuwa naona vile kama ifale tu mtu anakuwa na collaborate ba Farida wenyewe sasa walikuwa bangali hapa. Ndio wangepaswa kwa wanafanya vile.
Sasa Kyaka Tukumbushane, unaona itarudi itakuwa wala vishasimamia tu?
Haiwezi simama, haiwezi simama. Kwanza isha saidia kungambo moya juu hai vile vya mastage manini haviko tena. Tuko na salle moya hivi yenyeko pale Sweswe, ni salle kubwa sana, inasaidia kwanza, maana inapunguza kwanza kudepense. Mais ile haiwezi simama, sidhani kama inaweza simama. Akose tu hawa wenzetu benye biko ba Amerika, benye biko Amerika mko mnasikia bale ndio niko sana sana junjo mko wasanii wengi bale na wengine benye biko ma Australia wa nini, ndio waangalie namna yenyewe tukwe tunaungana mkono. Haiko aseme mpaka Chubaka tu na bibi yake, hapana. Nao kama Mama Charmante haiko hapo tu, kama nawe kama kunaweza kuwa kitu kidogo, nasema bale wasanii watanini pale fo bakunywe mai wala bachome kambuzi.
Mama Charmante.
Kama unaona tu pamo kasa kama unatupa mo ka $100, ka $100 nayo hata kadisi hakuna shia tuchagule hata kadisi ingali sawa, ndio vile.
Okay.
Watazamaji wa City Cobra tu, na tuko namalizia, tulikuwa napenda sasa tukamate tusikie mzee mashauri wala kitu kingine cha mwisho na watu wake wenye atasalimia make maneno yake tu ya mwisho hapa juu tumalizie. Vya kuongea vilikuwa vya mingi, tungeongea vya mingi, lakini muda nayo ni hatari, mnajua nyinyi wenyewe. Sasa mzee, tulikuwa tunapenda tusikie sasa conclusion kuhusu Kyaka Tukumbushane, kama itaendelesha wala kama hauyapata wengine watu wenye unatumika nao. Ulikuwa ushamaliza sema kama itaendelea, lakini ile mwaka hatukuionaka. Sasa haujapata wetu wengine wa kutumika nayo nabo juu endeleshe. Na ingine tulikuwa napenda utuambie kitu kenye kingeongezeka huku juu entertainment ile yenye unatungaka mkono na tusupport juu iendeke bien, na sisi wenye mnasupportingaka tujicomporte aye juu vitu vyote vikuwe mzuri. Na ingine ni kusalimia watu wenye wako pale na unashaulia tena kwa watu wengine pale na tunamalizia. Asante.
Ndio sasa vile unauliza Kyaka Tukumbushane itaendelea, itaendelea. Juzi akuyapita hata wiki moya, ye mama Farida alinipigia simu kuniuliza tu hivi hivi sasa vile unauliza, akasema ndio vile ifo tuangalie namna tunaweza fanya ya hii mwaka, maana hivi sasa naye anakuwa nje tayari, anasema tena angalia namna gani tujiunge, tuangalie kia kufanya. Maana kwanza ninasikia kama support yake tayari iko. Ni yeye mwenyewe alinipigia simu, haiko sasa nilimpigia juu nimuulize kuhusu ile.
Ndio.
Ile kwanza niempa, na sio yeye tu, tulikuwa naomba wale wenzetu wote yuko kule, unaona tena mtu unaitaka ni wasanii yote, hauchagule huyu wala huyu, ni bote ndio mtu anaitaka kujimua. Pengine kama wanaweza kuwa na lazima ya maji ama kitu kidogo ya kula, ndio maana tunalomba wale wasanii wale yuko kufanya ma video za kweli kweli za ma Australia, ma Verse 2, wale bote wenyewe yuko wanafanya kule ba El Kaduzi, wanafanya kule ma Amerika na wengine. Tuangalie sisi tuko tunakumbuka wale wenzetu wabakia nyuma. Sasa vile wanaweza fanya ile, ndio kama hutampa kila siku, mais tunafanya hata basi kama ni ile mwisho ya mwaka, bale wenyewe wataimba watacheza bapate hata basi kitu ya kula, eh? Kama wanaweza chinja mbuzi mwa wala mbili, mara kukwe hata na mchele pale, kama haitakuwa sema VIP mpaka kwa ma chips ma chicken, mais nabo kameme bajui banenda cheza wana na ka energie kiko ile.
Ndio.
Mimi nailombea benzao basanii surtout, na sio wasanii peke yake, sababu kuko mwingine mwenye anaweza kuwa haiko msanii mais anapenda atie kasa.
Kale kasa.
Unaona, njo ile njo mimi nawaza muungamo ya vile tuangalie kisi tukumbuke wenzetu wenyewe walibakia nyuma ile kabisa, juu hatujue kesho, hatujue kesho.
Ndio.
Na mimi nawaza wale wenye bangali huku hii kwa nawapatia fundisho. Saa unaenda juu huko mwanaendaka sana naenda kule na nasahau lote, anasahau kama aliacha banyumba.
Baseme kule kuna kuwa shindano ya uchoi. Baseme wanapigaka shindano za uchoi.
Wenye unanijulisha ile, wenye unanijulisha ile sababu shindano yenyewe walipigwaka na mimi nilipigwa ile ile, mais njo kweli ile, njo vile mimi na profite kusalimia kila mwenye ananifamia ba avanya kabande bote, sababu bale kabisa nijulikanaka na sisi tulikuwa ba star mu mafoto, hata kama tulikuwa ba star mu muziki, mais tulikuwa quand même ba star mu mafoto, tulijulikana mu vya mafoto Kyaka. Wale wote wenyewe wanifamia na wasalimia, nasalimia familia yangu, nasalimia bibi yangu kwa iko na watoto wote.
Ndio.
Ya vile saa hii najua hapo wanalala hapo ni usiku, lakini watasikia na ajabu naweza kuwafikishia zile salamu zote ziwafikie kwenye biko.
Ndio. Ndio kabisa.
Ndio, na wachai mani yetu wote muma eneo za hapa Kyaka na mkubwa kamanda, ndio ile.
Ndio. Aha.
Ndio.
Sawa, asante sana mzee kwa wakati yako unatupatia. Haikukuwa rahisi, mudi ishakuwa matata hizi masiku. Sasa hakuna kaneno kama unaweza sema kuhusu City Cobra TV kule kwenu, eske kule kwenu mnaifataka?
Ndiyo tunaifataka, antuka bamwangu banaifataka, bamwangu personnellement bakubwa banaifataka kabisa. No, kama mimi naonaka bibi yangu kwa nifata, naonaka mdogo yake naye kwa nifata, namsalimia kwanza kwa iko Raisa. Mimi naonaka biko wanifata, si wote tunaifataka na iko na mafundisho mzuri.
Inaonyesha watu maisha gisi ya vya kesho, gisi mtu anaweza ishi, anaweza jicomporter leo na kesho, na surtout que tunaona ma émission sa mwa ya kwenda naunga mkono wale wasiojiweza, tunafata vile vyote gisi kama ni sabuni mtu anapana kule, ndio hataka mtu aende eneza watu yote.
Mm. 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 Mm.
Na mimi Mungu akinijaliaka nipate carton ya sabuni, pengine ninaweza ituma, mnasema muangalie mupatie wale wasiojiweza cadre ya vile.
Ndiyo. Mm. Mm.
Ndio nakwambia sasa hii na mie crise sawa, mtu angekuwa nayo tai tungene gabula mi peke mimi nenda na nyangula hivi na sasa njo vile.
Eh, okay. Eh, okay, asante sana kwa wakati yako kweli. Tuna na sie tunasalimia tena tunamshukuru sana Mama Charmante juu naye alisapoti sana kama na kuunga mkono inamaanisha ewan tunasie tunashukuru tena, tunaomba na msamaha kuhusu mafikiri zetu tu, mawazo zetu za kuzania oh, kama anamuta na kutumia kape. Sisi ndio tunajifungia kumbe njia, so mtusamehe kweli tusamehe kweli pale.
Sana kabisa.
Tunashukuru sana, tunashukuru. Asante sana kwa wakati yako mzee.
Ndiyo, mimi nakumbusha tena ye Mama Charmante anaimbaka na maanake kumtafuta kama ni ku YouTube, kama ni Facebook, kama ni TikTok, kama ni Instagram, ni Charmante Music.
Mm. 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 Okay.
Nadhani bwana Jabless atakuwa andika fasi moya kwa kuonyesha, wala hata kama kutawezekana ataka extrait ka wimbo wake moya wala mbili.
Eh, mm. Mm.
Musaidie kukuwa kuna like, ku subscribe, na ku comment na ku comment na kushare, maana kupartager, ku commenter, ku subscribe ni ku ndio iko wanda ikumbuka vyote, maanake tuangalie gisi tumuunge mkono naye, njo vile.
Ndio. Na kucomment na kushare. Mm. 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 Ai, sidhani kama. Mm.
Asante.
Sawa, asante mzee. Bye bye, tutaongea tena.